Lakini tumeliomba sisi wenyewe. Tumeomba tuje tukutane na mwenyekiti wetu, tuje tukutane na kiongozi wetu, kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tungependa tuwe wazi kwake na tungependa tuwe wazi kwa wanachama wenzetu, kwa wale tunaowaongoza, ili watuelewe kwa nini tumeona tuna haja ya kuja kumshawishi. Kwa sababu tulichokuja kufanya hapa ni kumshawishi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba asiogope, asiogope kelele mitandaoni, asiogope watu ambao wanaishi nje ya nchi, asiogope watu wanaoishi ndani ya nchi, asiogope, kwa sababu hiki chama ni chetu sote, na sisi kama wawakilishi wa wanachama huko kwenye mikoa na kwenye majimbo tumeona tuje tukutie moyo, tuje tukupongeze, lakini tukutie moyo kwamba safari yako bado haijaisha, wewe bado ni mdogo. Juzi umetuambia tufananishe Trump ambaye nadhani ana 70 na viongozi wengine wengi ambao mataifa yao yameona yawarudishe kwenye uongozi. Sasa sisi tutakuwa ni vichaa, mtu ambaye bado ana nguvu, bado anatembea, bado anaweza akafanya mikutano 6-7 kwa siku, eti amechoka. Hapana. Lakini zaidi ya hapo, tunataka iwe wazi kwa Watanzania wote, ndio maana pia na waandishi wa habari naona wako hapa, ni kwamba tunamsapoti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wetu kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tumezipima. Sisi tumetokana na profession au tumetokea maeneo mbalimbali kimaisha. Kuna wenye viti hapa ndio tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini haya nayotaka kuyazungumza kwa kina ndiyo yaliyotuunganisha. Tumekutana wote Chadema, na haya ambayo umeyafanya wewe na haya ambayo Chadema imeendelea kufanya chini yako ndio iliyotuunganisha wenye viti maskini kwa wakali wa hali ya kati, kwa matajiri, wasomi, kwa wasio wasomi, wanaoishi mikoani, wanaoishi Unguja, wanaoishi Pemba, wanaoishi popote. Kilichotuunganisha na cha kwanza kabisa Mheshimiwa Mbowe ambacho tungependa kusema, na tuendelee na tuzibebe hizi hoja wanachama. Na waona hapa Pwani mpo, Pwani mpo, Dar es Salaam mpo. Asante. Twende na hizi hoja, ndio hoja za wenye viti tulizoshauriana. Ya kwanza, kwa kweli mwenyekiti, tutakuwa ni watu wa ajabu tusipotambua kwamba wewe ni role model. Wengi wetu tumekuwa attracted, wengi wetu tumevutiwa kuwa Chadema. Mimi mwenyewe nimeingia Chadema miaka 14 iliyopita. Kuna watu wengi wana sababu za kwa nini waliingia Chadema. Lakini cha kwanza kabisa ni wengine tulikuwa viongozi kwenye taasisi nyingine. Hatukudhania hata tutaenda kufanya siasa. Lakini kwa jinsi ulivyokuwa unaweza kubalance maisha yako binafsi, maisha ya kiuchumi, lakini pia maisha ya miaka na masaa yote kuwa committed kwenye chama, wewe ni role model wetu wengi sana. Na role model haujengeki tu kwa sababu ya mavazi au sababu yoyote. Role model unato